Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nataka kuanza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla atujalie usubuhi ya leo tuwe ni watu ambao tutakuwa na fikra zilizofanana, kwa sababu maisha ni fikra. Fikra zikiwa nzuri maisha huwa mazuri, na fikra zikiwa mbaya maisha huwa mabaya. Na vita vingi vya kibinadamu hutokamana na tofauti za kifikra. Kwa hivyo ningependa Mwenyezi Mungu atujalie kwamba kile kitakachotoka katika akili yangu kiwe kitakubaliana na mawazo ya akili yako, ili kusudi mimi na nyinyi tupate kufaidika na huu wakati Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa pamoja. Mwanadamu mara nyingi huwa hathamini wakati mpaka kipindi cha lala salama kama nilichofika mimi. Hakuna kitu kilicho ghali katika maisha yetu kama wakati wetu. Ikiwa mtu atakupotezea wakati, basi amekupotezea kila kitu. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wachunge ule wakati ili kusudi wafanye yale ambayo yaleta maana katika maisha yao. Kwa sababu ndugu zangu, maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana. La pili, nataka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie utulivu katika nafsi zetu, atukunjulie nyoyo zetu, ili kusudi kile kitakachotoka katika moyo wangu kipate nafasi pia katika moyo wako. Watu wengi hufikiria kinachosoma ni akili. Akili hupokea tu, kinachosoma ni moyo. Moyo ukutulia, kile unachokisikia kinaweza kuathiri hisia zako, na hisia zako mwisho huathiri vitendo vyako, na vitendo vyako hujenga tabia yako, na tabia yako ndizo sifa zako, na sifa zako ndizo zinaamua ni wapi itakuwa mwisho wako. Kwa hivyo ikiwa kile kitakachotoka katika moyo wangu kitapata nafasi katika moyo wako, basi siku ya leo itakuwa tumeitumia vizuri. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atupe subra, kwa sababu dawa ya kila kitu ni subra. Dawa ya kila kitu. Dawa ya kusoma vizuri ni subra. Dawa ya kubadilisha tabia ziwe nzuri ni subra. Dawa ya maradhi ni subra. Dawa ya kutajirika ni subra. Dawa ya kuwa na akhlaki nzuri ni subra. Dawa ya kuwa na mujtama mzuri ni subra. Dawa ya kuwa na muamalati mzuri ni subra. Ikiwa ile subra imejengeka vizuri, basi kila kitu kinakuwa na kheri kubwa sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, elimu ya watoto wetu ni muhimu sana, kwa sababu ndicho chombo kinachobadilisha maisha yao ya utotoni kuwa na maisha mazuri wanapoingia utu uzimani. Mwanadamu kajengwa na pembe tatu kama vile sambusa ilivyo. Kuna IQ, yani uwezo wa kufikiria, nayo ni akili, chombo cha kufikiria nacho ni akili. Na chombo kama hichi kukuzwa kwake lazima binadamu ajishughulishe katika masomo, katika vitabu, kwenda madaris na kadhalika. Sehemu ya pili ni sehemu ya EQ, yani moyo, kifua, hisia. Hizi kama hazitajengwa katika misingi ambayo mwanadamu atakuwa na control ya maisha yake badala ya maisha kumcontrol mwanadamu kama yule. Na wakati ambao watoto wetu wanakuwa ni wakati mgumu, wanataka control kubwa sana, kujiweka mbali na maasi yanayofanyika kule nje kila leo. Hii inatokamana na vipi ile ilmu itazama katika moyo wa ule mtoto. Na mwishowe ni PQ, ambayo ni kiwiliwili chetu. Mwanadamu hajui thamani ya afya mpaka impotee. Wengi wetu tunachukulia ni kawaida kuwa na afya. Kwa hivyo watoto wetu tunawalisha kila aina ya junk food, tunawa expose katika kila aina ya hatari ya kuathiri afya zao. Na waliotafsiri afya pamoja na Shirika la Afya la Ulimwengu, yani WHO, wanasema afya si ukosefu wa maradhi peke yake. Afya ni ukosefu wa takwa. Ukikosa takwa hauna afya wewe. Afya ni kukosa muamala mzuri na wenzako, we mgonjwa wewe. Afya ni kukosa uwezo wa kusoma na kufahamu, we mgonjwa wewe. Afya ni kukosa uwezo wa kujitafutia riski, we mgonjwa wewe. Na afya ni kwamba kiwiliwili chako kimeingiliwa sasa na kinaliwa kidogo kidogo. Kwa hivyo tukisema elimu inamlinda mtoto kiafya, tunamaanisha yale maumbile sita ya mtoto. Maumbile sita ya mtoto ni maumbile gani? Umbile la akili, umbile la moyo, umbile la kiwiliwili, umbile la kijamii, umbile la kimungu, yani divinity, takwa, uwezo wa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na umbile la kuweza kujisimamia kiuchumi. Ndugu zangu, hakuna ufukara ulio mbaya zaidi katika maisha ya mwanadamu kama ufukara wa fikra na adabu, kwamba ikiwa mtoto hana fikra ya kujikuza, kujiendeleza, kila wakati lazima asukumwe na wazazi na walimu na vikoto, basi kunakuwa na shida katika usomi wa yule mtoto. Na ikiwa basi anasoma lakini ile ilmu haimjengi kuwa mtoto mwenye adabu, inakuwa ni hasara kubwa pia. Na ndio maana ndugu zangu, unakuta watoto wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekiweka kifuani mwao, lakini tabia zao hazina tofauti na wale ambao hata hakuweka mguu wao ndani ya madrasa. Katika lugha ya Kiingereza, learning, yani kusoma, haimaanishi kurudia rudia yale yaliyoandikwa katika kitabu. Na nataka kuamini kwamba hata katika lugha ya Kiarabu tarbia haimaanishi kurudia rudia tu katika yaliyoandikwa katika kitabu. Tarbia, learning, ni ile hali ya kwamba mtoto atasoma kitu alafu baadaye kimwathiri katika akhlaki yake, tabia yake na mienendo yake ya kimaisha. Kama hamna mabadiliko ya mienendo mizuri katika maisha na tabia za mtoto, basi kusoma bado hakujafanyika. Hauwezi kujiita msomi ikiwa tabia yako hailingani na yale uliyoyasoma. Wewe sasa umekuwa kama parrot, umesikiliza, unajibu, unajua, lakini hakuna athari katika matendo yako ya kila siku. Na ndio maana ndugu zangu, wataalam wa tarbia, yani educationist, wanasema elimu ya mtoto wa Kiislamu lazima ijengwe katika T tatu, triple T, T tatu. Kila ukimsomesha mtoto, hakikisha elimu yake imetoa pembe tatu za kimabadiliko katika maisha yake. T ya kwanza ni T ya taalim, kujua kile ambacho ilikuwa hakijui huko nyuma. Progressively, kuendelea kila siku, yule mtoto anajua zaidi na zaidi. Hapo elimu inafanya kazi, kwa sababu huyu mtoto anapata information ambayo inakuwa ni njema katika kumsaidia kubadilisha maisha yake na kutengeneza malengo yake ya kimaisha na kujitayarisha mwisho wake utakuwa ni mwisho wa aina gani. Taalim. Na hii ni kitu ambacho mimi na wewe kama wazazi lazima tukipe kipaumbele, kwa sababu katika karne ya 21 sifa yake moja kubwa ni kwamba elimu imetapakaa kila mahali. Shida ni watu hawataki kuisoma ile elimu.
Elimu iko kila mahali siku hizi. Katika simu tunazozitumia kila wakati kuna maktaba za kila aina, kuna mashekhe wa kila aina, kuna kiraa za kila aina, kuna madarasa ya kila aina. Anayetaka kusoma siku hizi inakuwa rahisi sana, kwa sababu elimu iko kila mahali. Kwa hivyo watoto wetu wakipewa ile exposure inayofaa, kusoma kwao inakuwa ni rahisi sana. Na mimi na wewe hata kama tumekuwa watu wazima, tukitaka kuendeleza elimu zetu inakuwa ni rahisi sana. Jambo ambalo singependa kulisahau bali niwaambie ni kwamba mwanzo wa elimu ni uzao wa mama, na mwisho wa elimu ni uzao wa kaburi. Katikati ya uzao wa mama na uzao wa kaburi, giza la uzao wa mama na giza la uzao wa kaburi, ndivyo vitu viwili vinavyoanzisha na kumaliza elimu. Kwa hivyo kusoma is continuous, is every day, kila siku, kila siku. Na ikiwa huku kusoma hakutobadilisha mienendo yetu, basi kunakuwa hakuiti tena kusoma. Te ya pili ni te ya tarbia. Kiarabu education, yani elimu yetu tarbia, kulliyat tarbia, Department of Education. Kiingereza neno education limetokamana na neno la Kigiriki educare, kumaanisha kuchonga kitu kutokamana na jabali mpaka kikawa kina sura inayoeleweka. Kuchukua jabali ukalichonga mpaka likawa na sura inayoeleweka. Na kumchukua mtoto ambaye ni mtoto ukamsomesha mpaka akawa hafidh ama hafidha. Ukamchukua mtoto ukamsomesha mpaka akawa daktari. Yani ukamchonga ukamchonga mpaka akawa profesa. Ukamchonga ukamchonga mpaka akawa ustadha, akawa shekh, akawa mufti. Ndiyo maana ya kusomesha. Te ya tarbia. Na te ya tatu ni te ya ta'diba. Ta'diba, self restraint wanasema Kiingereza. Yani kumpa mtoto uwezo wa kusema yes wakati anapostahili kusema yes, na kusema no mahali anastahili kusema no. Matatizo yetu mingi sana, hata sisi watu wazima, ni kukosa uwezo wa kusema yes au kusema no. Ukiwa kitu hujui kukifanya, umeambiwa kukifanya, unasikia dhiki kukataa kusema no, unasikia aibu, unasema itakuwaje, unasema yes mahali ambapo unajua hauna uwezo wa kukifanya kile kitu. Ndugu zangu, elimu za watoto wetu zinatakikana ziwe zimechanganyika ili waweze kupata hasana katika huu ulimwengu na hasana kesho akhira. Subhanallah, kwamba the process, yani hii safari ya kusoma na kusomeshana ni jitihada ya kuhakikisha tumepata hasana katika huu ulimwengu na tumepata hasana kesho akhira. Na kupata hasana katika huu ulimwengu na hasana kesho akhira ni kuhakikisha tumechanganya elimu ruhia, ulumu al-aqliya na ulumu jasmania, kwamba tumechanganya, imekuwa cocktail ile elimu, kwamba kila elimu chanzo chake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna elimu ya mzungu, mzungu hana elimu. Elimu zote zatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vile utakavyoisomesha ile elimu, kumfahamisha ule mtoto, ndio aidha utachagua njia inayofaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama utatumia njia ya kidunia na yule mtoto aone elimu faida yake ni hapa duniani peke yake. Kwa hivyo haina dharura ya kukuathiri uishi mazuri ili kusudi kesho upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo ndugu zangu ni siku muhimu sana katika maisha ya mtoto. Sisi katika lugha zetu za Kiingereza tunasema leo ni graduation day. Graduation day, leo ni siku ya kukabidhi watoto shahada za kuwaonyesha kwamba wamefika kiwango fulani na kuwatia moyo na kuwasukuma wasonge kiwango kingine na kiwango kingine na kiwango kingine mpaka waingie makaburini. Kulingana na mtizamo wangu, Elimu ilikuwa kirori pindi watu walipofungamanisha makaratasi na elimu. Kwa hivyo mtoto akishapata karatasi huona kama amemaliza kusoma. Unakuta watu wengi baada ya kumaliza university hawasomi tena. Sasa yeye ana degree, sasa yeye ana magisteri, sasa yeye ana doctora, ana PhD sasa. Sasa unakuta lazima watoto ile concept yao iwe kwamba elimu sio ile karatasi. Ile karatasi ni kuthibitisha tu kwamba wewe umefika kiwango fulani, lakini elimu ni maisha na maisha ndiyo elimu. Elimu ni maisha na maisha ndiyo elimu. Elimu si chombo cha kukuza maisha. Elimu ndiyo maisha yenyewe. Kule kuishi sisi, either tunasoma kwa hiari yetu ama maisha yanatufundisha kwa lazima. Yale unayoyasoma ukiwa na miaka 7 sio unayoyasoma ukiwa na miaka 15. Yale unayoyasoma ukiwa na miaka 15 sio unayoyasoma ukiwa na miaka 40. Yale unayoyasoma ukiwa na miaka 40 sio unayoyasoma ukiwa na miaka 60. Aidha unajifundisha yale yatakayofaidisha katika maisha yako, ama maisha yatakulazimisha kusoma mambo ambayo pengine hata huna haja nayo kuyasoma katika maisha yako. Kwa hivyo leo ni siku ya kukuza watoto wetu kikamilifu. Na kumkuza mtoto wetu kikamilifu ni kumpa ile shahada na kumwambia sasa ndiyo kusoma kumeanza. Hii karatasi ni license, ni visa ya wewe kusafiri katika maisha yako ukiwa unatafuta elimu mpaka uingie katika kaburi lako. Kila certificate ni ijaza, ni visa, ni license ya kwamba yule mtoto awe anajua kwamba hapa sio mwisho, hapa ndiyo mwanzo, umeanza safari ya kusoma, ili kusudi awe na motisha ya kuendelea kusoma. Ndugu zangu, kazi kubwa tulionao kama wazazi na walimu kama sisi si kusomesha watoto. Kusomesha kila mtu aweza kusomesha. Kazi kubwa ni kumsomesha mtoto jinsi ya kusoma ili ajisomeshe mwenyewe. Pindi ukifaulu kumfanya mtoto awe atakuwa na hamu ya kusoma, kazi yako kama mzazi, kazi yako kama mwalimu inaisha. Kwa sababu sasa mtoto anajua jinsi ya kujisomesha yeye mwenyewe. Sasa leo ndio ile siku ya kutilia mkazo kwamba mwanadamu kufanikiwa kwake ni lazima awe anaendelea kusoma mpaka aingie kaburi lake. Ukisoma vitabu za wale ambao wamefaulu katika hii dunia, kufaulu kumaanisha kwamba wametengeneza uhusiano wao na Mwenyezi Mungu umekuwa mzuri. Kufaulu kumaanisha kwamba wametengeneza uhusiano wao na wazazi wao na walimu wao na ndugu zao na jamii zao na umma mzima, na hivi sasa wamekuwa ni kielelezo muhimu katika maisha yao na maisha ya watu wengine. Sasa watu kama hawa inakuwa lazima wao watajitokeza katika usomi wa watoto wetu, ili tuwafahamishe kwamba kule kusoma ndio kujipiga msasa, ili kila ukikua unazidi kuwa mtu bora, kila ukikua unazidi kuwa mtu bora. Ndugu zangu, dada zangu, mama zangu na mashekhe zangu, hamna investment iliyo bora katika maisha ya mwanadamu kama investment ya elimu katika maisha ya watoto wetu. Kila kitu hufilisika kwa wakati. Senti hupotea katika biashara, senti huibwa, senti hufanyika fraud bank. Una milioni 10 ukapigiwa simu zimetolewa bila wewe kujua nani katoa, umekuwa fukara. Majumba huanguka kwa mvua, biashara huharibika kwa mabadiliko ya kiuchumi. Kila kitu hubadilika na huharibika na humalizika. Lakini elimu ikiwa katika akili ya mtoto, moyo wa mtoto, atakuwa nayo mpaka kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama kuna mzazi yuafikiria ni kitu gani muhimu cha kuwekeza katika maisha ya mtoto wake, Basi leo kuwa na habari njema kwamba kizuri cha kuwekeza katika mtoto wako, maisha ya mtoto wako ni kuwekeza elimu, ili kusudi awe mtu ambaye anaishi maisha ya kielimu. Akila anakula kiutaalamu, akilala analala kiutaalamu, akitembea anatembea kiutaalamu, akiingiliana na watu anaingiliana na watu kitaalamu. Kila kitu anachokifanya anakifanya kupitia usomi, hafanyi kwa kutumia ujinga. Kwa hivyo graduation, G is a day for growth. It is a day for growth. It is indeed a day for growth. Ni siku ya kumkuza mtoto kimawazo ili atafute mbawa za kuvaa aweze kuruka angani, kwa sababu si vema watoto wetu tuwache chini. Aliyoko chini hubadilishwa likawa gunia la chooni, watu wakafutia miguu na wakamkosesha thamani. La msingi ni kumvesha mbawa akawa anaweza kuruka kwenda angani, akiwa anamtii Allah Mola Rahmani, apate maisha mazuri anapoishi hapa duniani, na kesho akhira Allah Subhanahu wa Ta'ala amchague amuingize katika Jannatul Firdaus, peponi, ili huyu mtoto baadaye awe ni mtu ana amani, na wewe kama mzazi awe kila siku anakuthamini, na kila kitu kijengeke katika hali ya kwamba yeye hataki kuwa mtu duni. Sasa hii yote inakuja ikiwa mtoto ataelezwa kwamba kuna umuhimu wa kukua. Maana ya maisha ni kukua. Wazungu wanasema life is to grow, maisha ni kukua. But you cannot grow if you don't know. And if you don't know, you go so low. And when you are low, you'll have nothing to show. And when you have nothing to show, everything will move slow. And when the wind will blow, you won't grow because you don't know. Kwa hivyo kule kujua ni muundo msingi wa kukua na kukujenga ukawa mtu wa murua, na utakalo likawa litakuwa, na maisha yakawa poa, kwa sababu wewe ushajijua. Alafu ufunuke, upendeze, ufanane kama ua, na uwe na mng'aro uliokabiliana na jua, kwa sababu wewe ni mtu mwenye murua. Lakini huku kuwa na murua hakuji bila elimu, hakupatikani. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu hakutufananisha kwa zimo zetu, wala hakutufananisha kwa rangi zetu, wala hakutufananisha kwa nywele zetu, wala hakutuboresha kwa mali yetu na makabila yetu. Mwenyezi Mungu ametutofautisha kwa viwango vya elimu yetu. Na elimu, nataka kurudia, si kwamba wewe una karatasi nyingi. Elimu ni kwamba wewe ile elimu yako imekujenga, imekupa tabia ambayo ni nzuri sana. Graduation R ni siku ya kujenga relationship, kwa sababu mwalimu, mtoto na mzazi wanakuja pamoja kusherehekea kule kugraduate kwa yule mtoto. Sasa hii relational capital, uhusiano, usomi haupatikani kama ushirikiano wa mzazi na mwalimu ukikosa nguvu. Lazima kila mmoja aamue kufanya jukumu lake, mzazi jukumu lake, mwalimu jukumu lake, alafu mtoto sasa atakuwa hana kipembe cha kuisita, kwa sababu anajua kwamba mzazi ameshikilia umuhimu wa mwili wa elimu, na mwalimu naye hataki dhihaka katika mambo ya elimu, atakimbilia wapi mtoto? Lakini mtoto akijua anayetaka yeye asome zaidi ni mwalimu wake, lakini mzazi anaweza kumruhusu kuangalia televisheni, anaweza kumruhusu kuangalia social media, anaweza kumruhusu kucheza na mobile phone, anaweza kumruhusu kutembea mpaka masaa atakayo ndio arudi nyumbani, anaweza kumruhusu kuwa na marafiki milioni 1 bila kujua huyu rafiki ni rafiki wa aina gani, ambaye anaweza kumruhusu kufanya makosa bila ya kumrekebisha. Basi mtoto ashapata mahali pa kujificha. Akija madrasa mtoto mzuri, akirudi nyumbani anakuwa afriti.
Na baadaye ule uafriti wa nyumbani unaathiri masomo anapokuja madrasa. Kwa hivyo relationship, uhusiano, ile chain ya kumlinda yule mtoto asiangukie upande ambao usiofaa, awe kila siku ako katika siratu ya kuwa mtoto mzuri, lazima kuwe na ushirikiano baina ya mwalimu na mzazi pamoja. Mtoto akisha kujua kwamba mwalimu wangu na mzazi wangu wanawasiliana kila wakati juu ya masomo yangu, juu ya elimu yangu, basi ile gea ya kusoma inakwenda juu, na ile hofu ya kutofeli na ile hamu ya kutaka kupasi inapigwa jeki, ni yule mtoto anakuwa na wasiwasi, kwa sababu maisha na elimu zinajengwa na vitu viwili: hofu ya kuharibikiwa na matumaini ya kutengekewa. Mtoto akiwa na hofu ya kuharibikiwa katika elimu yake na akiwa na matumaini kwamba anataka kutengekewa katika masomo yake, basi kusoma kunakuwa ni rahisi. Graduation, ndugu zangu, ni wakati ambao mtoto sasa anapewa fursa ya kutambua anatakikana aruke afike wapi, atembee aende wapi, ajijenge katika sampuli gani. Kwa sababu wanasema katika saikolojia, you admire, you admire, you admire, you desire, you aspire, you acquire, ama uta expire. Nirudie tena. You admire, you desire, you acquire, you aspire, ama you will expire. Kwamba yule mtoto awekwe katika hali ya kutamani kuishi maisha ya kiusomi, maisha ya kiusomi, atamani kuwa msomi wa aina fulani, alafu ajenge hamu, ajiulize atafanya nini kufikia kiwango kile cha yule msomi anayemtamani kuwa kama yeye, alafu atajivuta vipi ajitoe katika ile starehe aliyokubali, aingie katika jihadi ya kupigana na vitabu na kulala masaa machache na kusoma ziada na ziada. Wajapani ndio jamii kwa sasa inayojulikana kwamba ina spidi kali ya kukua katika maisha yao ya kidunia, na wanasema ni kwa sababu wana falsafa nne muhimu sana. Hata wewe na mimi tukizisoma alafu tukazitumia kuelimisha watoto wetu, basi na watoto wetu watakuwa na spidi kubwa sana ya kubadilika na kukua katika maisha yao. Falsafa ya kwanza ni falsafa kwa lugha ya Kijapani inaitwa Ikigai. Ikigai, I K I G A I. Ikigai. Ikigai inamaanisha know the reason why. Know the reason why. Ukimfanya mtoto akajua why, kwa nini ni lazima aende madrasa, ni lazima, kwa nini ni lazima asome, na mtoto akaikubali hiyo falsafa, basi kazi yako kama mzazi imekwisha, kazi yako kama mwalimu imeishi. Wanamsemo wanasema katika literature ya Kiingereza, wanasema hivi: if you know the reason why and the why can make you cry, you will always fly, go so high, even if you must die. At the end of the day, you go above the sky because you know the reason why. The why. You understand me? Do you understand me? The why. W tatu za maisha. When you know the why, you can withstand any what. Ukijua kwa nini, hakuna kinachosimama baina ya wewe na unachotaka. Lakini lazima kwanza ujue kwa nini lazima upate kile unachotaka.
Kwa hivyo ukimwonyesha mtoto njia ya kwa nini ni lazima aelimike. Kwa nini ni kumaliza umaskini nyumbani? Kwa nini ni kuondoa dharau maishani? Kwa nini ni kufikia maisha yenye thamani? Kwa nini ni kuwa mtu mwenye wasifa watu wanaotamani? Kwa nini ni kuondoka chini kwenda angani? Kwa nini ni kuwa mtu ambaye kila siku nakuwa namba 1? Kwa nini ni kumfurahisha yule aliyekuumba Mola Manani? Kwa sababu kitu cha kwanza alichochoamrisha filul amri, eh? Kiingereza wanasema commanding verb, commanding verb, filul amri, ikra. Sasa mtoto akisha kujua kwa nini lazima afanye anachokifanya, kwa nini lazima asome, basi inakuwa rahisi kule kusoma. Hakuna kitakachokuwa kizito katika usomi wake akijua kwa nini ni lazima asome. Kwa hivyo hiyo falsafa inaitwa Ikigai. Hebu irudieni kama mmeielewa. Sijasikia. Mara ya tatu. Know the reason. Aha. Ya pili, Shoshin. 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 Very good. Shoshin. Hii inamaanisha kuwa na akili ya kitoto. Kuwa na akili ya kitoto vipi? Wataka kujua kila kitu. Be curious. Ukiwa unataka kusoma vizuri, be curious. Usitosheke na elimu. Kila ukijibu swali, jiulize swali lingine. Kila ukijibu swali, jiulize swali lingine, mpaka ufike katika ule msingi, uweze kufika katika ule mzizi wa elimu, ufurahie elimu. Waswahili wanasema gangashina la uhai tanzuze hazigangiki. Narudia tena, gangashina la uhai tanzuze hazigangiki, mpaka ufike katika ule mzizi wa neema yoyote unayoitaka, ndio utaweza kukuza majani ya nawiri na baadaye upate matunda mazuri utakayokula mpaka umri wako umaliziki. Na ndio maana wanasema the roots to education are very bitter, but the fruits are very sweet. Yani mzizi wa elimu una uchungu, lakini matunda yake ni tamu kweli kweli. Na ukianza kuyala unakula mpaka ufe. Ndio uzuri wa matunda ya elimu. Ukisha kuanza kula, unakula mpaka unakufa. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, mti hukua katika direction mbili. Mti hukua juu na hukua chini. Chini ni mizizi inatafuta njia ya kuweza kuwa imara, na juu ni kujionyesha kwamba wewe hujafanya kazi yenye hasara. Baadaye unapata matunda, kwamba ni kweli kuna uzito katika huku kusoma, lakini kukisha kushikamana, matunda yakianza kutoka, basi utakula wewe na wanao na wayukuvo, na generation after generation. Ndio tamu ya kusoma, kwamba ijapokuwa mwanzo wake unakuwa mgumu, lakini mwisho wake unakuwa mtamu. Hamna silaha yenye nguvu zaidi ya kumsaidia mwanadamu kupambana na kila tatizo la maisha yake kama silaha inayoitwa elimu. Kwa hivyo sho shin, hebu rudieni kama mmeelewa. Mara ya pili, mara ya tatu. Falsafa ya tatu ambayo ni muhimu kukuza watoto wetu katika elimu ni falsafa kwa lugha ya Kijapani inaitwa kaizeni. Sio kaizeni kibajuni, Kaizeni. Kaizeni. Sio kuiza, Kaizeni. Kaizeni. Kaizeni inamaanisha daily improvements, kuendelea kila siku.
Kwa hivyo kuna haja ya watoto wetu wafanyiwe follow up. Yani katika kule kusoma usiwaache tu huria. Tizama vile wanavyosoma na kama yale masomo yanaleta mabadiliko. Mtoto kila siku amefundishwa arkanul Islam na umuhimu wa swala, na amefundishwa kutawadha na shurti na hukumu za udhu kuwa mzuri, lakini bado hatawadhi wala haswali. Kisaikolojia inamaanisha elimu bado haijafanya kazi. Mtoto amefundishwa kufunga na shurti zake, na ameelewa na amepita mtihani na amejibu swali kama hilo katika mtihani, lakini hataki kufunga bado. Kusoma ni kuwe change in behavior, kumebadilika katika ile behavior. Ndugu zangu, falsafa ya nne ya mwisho ya Kijapani inaitwa Ganbaru. Ganbaru inamaanisha mfuate mtoto kielimu kulingana na umri wake. Ukimbebesha mtoto elimu inayokuwa na nguvu zaidi ya umri wake, huenda ikamshinda na baadaye ikawa sababu ya yeye kukimbia elimu. Kwa hivyo jua ni kipi anachofaa kufundishwa mtoto wa miaka 3 mpaka 6, 6 mpaka 12, 12 mpaka 18, 18 mpaka 25, 25 mpaka 35 na kuendelea mbele. Na hakuna umri ulio muhimu katika kumsomesha mtoto kama umri wa baina mwaka 0 mpaka mwaka 6. Mwaka 0 mpaka mwaka 6. Wengine watakuuliza, huyu mtoto akiwa na mwaka 0 husoma vipi? Husoma vizuri zaidi kuliko akiwa na miaka 10. Kwa sababu Mungu humpa uwezo wa kutumia macho yake akawa very observant. Kila unachokifanya. Ndio pale wakasema al-ummu al-awwalul madrasa. Kwa sababu katika umri wa 0 mpaka 3 mtoto yuko katika mikono ya mamake. Na baina ya miaka 30 25 mpaka kufa kwake yuko katika mikono ya mke wake. Vipindi viwili vya kujisomesha katika maisha, ambapo mwanadamu anasoma naturally, natural. Mwanadamu anasoma naturally wakati gani na gani? Anasoma wakati akiwa katika mikono ya mamake, ni mtoto mchanga, na anapoingia katika mikono ya mke wake ama anapoingia katika mikono ya mume wake. Kuna kuwa na natural process ya mwanadamu kusomesha, mbali ya kusoma skuli na kusoma barabarani na kusoma sokoni na kusoma msikitini na kusoma vibarazani na kila mahali ambapo mwanadamu anakwenda ni mahali anatakikana asome, apate ilmu ya kujikuza ili asijichanganye katika maisha yake. Graduation, ndugu zangu, tumefika katika harufu ya A. D. D ni determination. Utafiti unaonyesha watu wengi hawaendi mbali na masomo yao kwa sababu they give up. They give up. They give up. Katika utafiti ukizungumza na watu wenye miaka 45 kwenda juu na ukawauliza ni kitu gani wanakijutia sana katika maisha yao kwamba hawakukifanya, asilimia 99.9 watakwambia najuta nilipokuwa madrasa sikuwa serious, najuta nilipokuwa skuli sikuwa serious. Sasa utotoni watu mara nyingine ile fahamu ya kuelewa ile elimu nzuri inakuwa ni chache. Sasa kila akikua wanauona ule umuhimu wa elimu. Sasa inakuwa vema wewe kama mimi na mimi kama mzazi kumuonyesha yule mtoto mwisho wa kutokuwa mtu aliyesoma katika maisha unakuwa mwisho wa aina gani. Kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja chupenda chusipenda, siku moja sote tutakuwa watu wazima. Hakuna mwana asiyekuwa nchi nzima, kila nchi atakuwa nchi nzima. Na kuwa nchi nzima baraka, kwa sababu kuna wengine hawawi watu wazima, hufa mapema. Lakini wewe ukiwa nchi nzima umepata bonus kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hamna ubaya kuwa mtu mzima, lakini ni vibaya sana tena sana kuwa mtu mzima ambaye you are stupid. Mtu mzima ambaye hajui. Una miaka 70, miaka 80 lakini hujui. Na kwa nini hujui? Kwa sababu hukujishughulisha kujua. Sasa hujui. Hakuna kitu kibaya kuwa babu wajukuu zako wamekuuliza swali alafu waambie sijui.
Umekuwa nyanya, alafu wajukuu zako wakuuliza swali waambia hujui. Kulingana na mtazamo wao, mtu mzima anajua zaidi kuliko wao. Sasa wewe unawaambia mimi sijui. Sasa wale watoto wanashangaa, umeishi miaka 60, 70, 80 bado hujui, sijui. Sasa mtoto akielewa kwamba kuna wakati kujua ni lazima, na ukiwa hujui thamani yako inashuka chini. You think with the end in mind. Think the result is very important. Alafu ni umekuwa mtu mzima hujui, kisha umekuwa na maradhi ya kila aina, kwa sababu usipojua unafanya mambo ambayo yanakufanya unaungua na kila aina ya mitihani ya maisha, kwa sababu hujui. Na kwa sababu hujui, basi unakuwa unajifanyia tu mambo ovyo ovyo katika maisha. Ukishtuka yamekupambania kwa mpambano yote. Maradhi ya kiuchumi, hauna ndururu mfukoni. Maradhi ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mbali na wewe. Maradhi ya kijamii, mke wako alikukimbia kitambo, watoto wako hawakuthamini wewe, haukuwa baba ama mama mwenye misingi mizuri na elimu. Na kwa hivyo muhimu sana katika maisha watoto waonyeshwe ile picture ya mwisho ya mtu ambaye hajasoma na picture ya mtu ambaye amesoma. Wanasema what the mind can conceive, the heart will believe and you will achieve. Kile ambacho akili inaweza kukiona, moyo hukikubali, na moyo ukikubali, kiwiliwili hukifanya bila khiari. Na ndio maana nafikiria kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kaieleza pepo katika Qur'ani mpaka ukaona mtu unaiona ni hii hapa, na mito na maziwa na asali na kadhalika na hurul ain na kila kitu, ili kusudi uwe na picture, mimi naenda wapi nikifanya mazuri. Alafu kaupa na moto sifa, unauona hivi katika akili yako. What the mind can conceive, the heart believes and you can achieve. Hasa yule mtoto akiiona mwisho, the result, the end, cause and effect, anakuwa na uoga kwa kiasi. Lakini uoga hujengwa lini katika maisha ya mtoto? Uoga haujengwi katika miaka 12, 13, 14, 15, kwa sababu wakati huu mtoto anayo akili kwa saikolojia inaitwa rational brain. Rational brain inakataa fikra. Inakataa fikra, huwa ishajenga fikra zake na inajenga ukuta fikra zingine zisiingie. Fikra zinajengwa mtoto akiwa baina ya miaka 6 na miaka 12. Kwa hiyo kama wataka kutia hofu, wataka kutia uoga, wataka kutia matamanio, wataka kutia kitu chochote ambacho kitamcontrol yule mtoto tabia zake, miaka 6 mpaka miaka 12. Ukifika miaka 13 kumeingia kile kipindi cha ushetani kinaitwa teenager. Kipindi cha ushetani kinaitwa adolescent. Kipindi cha ushetani kinaitwa ushababu. Sasa kile kipindi kinakuwa ni kipindi cha resistance, cha kuzuia, hakina heshima na wenye mamlaka katika maisha ya yule mtoto. Graduation, determination, kwamba yule mtoto unampa, kama umeweza kumaliza idadia, waweza kumaliza na mutawasita. Wampa determination. Kama waweza kumaliza mutawasita, waweza kumaliza na thanawia. Kama umemaliza thanawia, waweza kwenda na kulia. Kama unaweza kumaliza kulia, waweza kwenda na jamia. Unachoweza kukifanya hivi sasa utakifanya kila wakati unapotaka, lakini fanya hivi sasa. Kwa hivyo yule mtoto anakuwa na imani kwamba kama naweza kufanya, if I am able then I am capable and everything for me is possible, kwa sababu the word impossible can also read I am possible. Kila kitu chawezekana, kwa sababu sasa umemaliza mutawasita hii karatasi, kumaanisha we si mjinga, kumaanisha we una akili mzuri, kumaanisha we waweza, imaanisha wewe na elimu ni kitu kimoja. Sasa inampa motivation, ile motisha ya kutaka kusonga mbele. Every accomplishment is the beginning for another achievement. Kila ukitekeleza jukumu moja inakuwa ndio msukumo wa kusongelea jukumu lingine.
Na yule mtoto anaona maadamu nimetekeleza hili moja, naweza kutekeleza za pili, na kuendelea kusoma inakuwa rahisi. Ndugu zangu, graduation ni wakati ambapo tunataka kuwafanya watoto wajihisi kwamba they can do better, better than what they have done. Hebu rudia vile mimi nitasema tafadhali, ili nataka hii ibaki katika akili yako kwa muda mrefu sana. Sema good. Nena kama ndhungu. Good. Ah, that's better. Good. Better. Best. I won't rest until my good becomes better and my better becomes best. I was not born to be the least. I was born to be the first. I must beat the rest because I am the best. Sasa nataka ujiambie mara 10 kwamba wewe ndiye best. 1, 2, 3, start. Tuanze. I am the best. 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 I'm the best. The best. The best. The best. The best. The best. Unajihisi kwamba you are the best? You are the best. You are the best. Hasa wanafunzi wetu, hii ni falsafa lazima waishike. Usikubali mtu akakuuzia unyonge. You are the best. You are the best. Inni jailun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu hakutuumba kuwa mayongo. Yeye mwenyewe akasema inni jailun fil ardi khalifa, sisi mayongo. Sisi tumeumbwa tuwe vicegerent, Kiingereza wanasema tuwe makhalifa, tutengeneze ulimwengu kwa kupitia mifumo Allah aliyoiweka ili kesho tupate zawadi ya kuingia katika Jannatul Firdaus. Ndugu zangu, graduation, pay attention. Tunafanya watoto wetu wa pay attention kwamba fanya yote unayoyafanya, lakini kuna wakati ukitaka kuwa celebrity, utakawa mtu anayetambulika, basi leo ndio siku ya kutambulika unapopokea shahada yako. Usitake kutambulika kwa vazi lako. Usipende sana kutambulika kwa dhihaka zako ukawa comedy. Usitake sana kutimulika kwa sababu uko kwenye TikTok. Taka kutambulika kwa sababu kila baada ya miaka unapanda jukwaa. Unapanda jukwaa. Nimeruka vitu ambavyo hamjaelewa. Gani hiyo? Letter U katika graduation nimesema unleash. Unleash, yani huyu mtoto aliyeumbwa, aliyezaliwa kuwa simba, kwa nini unamruhusu kuwa paka? Unleash. Huyu mtoto aliyeumbwa kuwa ndovu katika class, kuwa na nguvu katika elimu, kwa nini unamkubalia awe panya? Kwa nini huyu mtoto ambaye anaweza kupata mumtaz unamkubalia apate jamil? Kwa nini? Kwa nini usimsukume huyu mtoto akapata kile ambacho anaweza kupata? Kwa nini unamjengea, unampa godoro la high density mpaka amejisahau? Mlalishe kwenye mkeka apate kujua uchungu wa kulala chini nini. Kwa nini unampikia biriani? Siku nyingine mpe githeri ajue katika maisha si kila siku utakula biriani. La. Kwa nini unamleta skuli na gari kila siku, madrasa na gari? Siku nyingine mfanye atembee, miguu imuume, anakwenda kutafuta elimu. That's the meaning of unleashing. Kumfanya mtoto ajihisi kwamba yeye aweza kufanya vema zaidi ya vile anavyofanya. Adui ya mwanadamu ni kutosheka. Mtoto anasema afadhali mimi napata jamil jidan. Kuna wengine hata jamil hawapati. Na yeye anasema jamil jidan anaweza kupata mumtaz, anaweza kwenda juu, lakini ametosheka. Anasema afadhali mimi napata 60%, kuna watu wengine wanapata 20. Angalia chini ushukuru, alafu angalia na juu udhukuru. Ukibaki katikati utakufuru. You'll blame somebody. Lakini angalia chini useme alhamdulillah, Mungu amenipa neema mpaka nilipofika. Lakini kuna wengine wanakupita bado, bado lazima ufanye na bidii sasa uwafikie wale walioko juu yako, kwa sababu wao wamefika juu si kwa sababu wameshushwa kutoka mbinguni, wamezaliwa kama wewe ulivyozaliwa. Kwa Kwa hivyo na wewe sasa unafanya bidii uafiki. Ukibaki katikati utakuwa unamlaumu, utasema ni kadari. Uvivu wako, ukorofi wako, kutokusikiliza kwako, alafu unasema hii ni kadari. Wewe hufanyi mraja, wewe hutwalii, hufanyi bidii, alafu unasema hii ni kadari. Mimi nimejaliwa kuwa na mambo kama, si kila mtu anayesoma. Wengine sote tukisoma nani ataosha choo? Na hakuna aibu kubwa sana kama kumuoshea gari mtu mliosoma naye darasa moja. Kwa nini yeye amekuwa ni dereva, wewe umekuwa ni mwoshaji gari? What went wrong? Ni kitu gani kiliharibika njiani mpaka yule akafika juu, wewe ukabaki chini? Graduation ni wakati wa kujenga association, wakati wa kujengea mtoto uhusiano, mahusiano mazuri, kwa sababu wale wanao graduate ni watu ambao wamefanya bidii, na akiendelea kushirikiana na wao watashikana mikono waende juu. Synergy wanasema gives you energy. Nionyeshe rafiki yako na nitakwambia wewe ni mtu gani. Show me your friend and I will tell you the kind of a person that you are. Kwa hivyo kumjengea mtoto uhusiano wenye matunda mazuri, akigraduate na wale wanao graduate wanashirikiana hapa madrasa na baada ya madrasa, kwa sababu waligraduate pamoja, sifa zao zinafanana, ni watu wa moja. That's the meaning of graduation. Graduation T ni wakati wa mtoto kuelewa kwamba sasa napanda ngazi ya maisha. Katika psychology inaitwa sheria ya ngazi, the law of the ladder, kwamba kila hatua inakupeleka sehemu nyingine ya maisha, kila hatua inakupeleka sehemu nyingine ya maisha, na mtoto anajitayarisha kwa sehemu nyingine, sehemu nyingine na sehemu nyingine mpaka anafika katika level ya maturity. Sasa amekamilika. Graduation O I, kwa sababu ya wakati, is inspiration. Ni wakati wa mtoto kupata ibra, inspiration, ibra, kwamba lo, kumbe darasani kwetu mimi ni wa 10, kuna wengine 9 mbele yangu. Hawa 9 walifanya nini mimi ambacho sikufanya? Mimi nimekuwa namba ya 3, kuna mmoja namba 1 na 2. Wao walifanya nini mpaka wakanipita mimi? Graduation inayokuja mimi ndiye nitakayekuwa wa kwanza. Ibra, inspiration. Wanasema hivi katika philosophy, I plus A equal D. Inspiration, ibra, plus perspiration, na kutoa jasho kwa kufanya bidii kuna kupeleka katika destination, mwisho wako ulio mzuri sana katika maisha. Graduation, ndugu zangu, inajenga objectivity, kwamba yule mtoto anakuwa na lengo sasa. Hasomi tu kwa sababu wengine wanasoma, hasomi tu kwa sababu mzazi anataka asome. Anasoma akijua kule kusoma kunampeleka wapi, na ukijua kule unapokwenda utajua njia ya kuifuata ni gani, na unapojua kule unapokwenda utajua unatakikana kuwa na spidi gani. Kama ni mbali lazima uende haraka haraka. Kwa hivyo unajua spidi ya kusoma inayotakikana niwe nayo ni spidi ya aina gani. Ndugu zangu, graduation inampa mtoto objectivity, kuwa na hadaf, kuwa na shabaha, kuwa na lengo. Mtoto hawezi kusoma kama humuonyeshi lile lengo la kusoma ni nini. Huwezi. Katika saikolojia ya influence, ya kuathiri maisha ya watoto, kuna mbinu 6 mzazi lazima atumie katika saikolojia ya kumwathiri mtoto vizuri, ili ajipende na apende maisha yake na apende mambo mazuri ya katika maisha yake. Basi ni lazima utumie mbinu 6. Mbinu ya kwanza, uwe utamfadhili yule mtoto, sio kumlea katika hali ya kawaida peke yake. Kumfadhili yule mtoto ni kumfanyia mambo ambayo hakutarajia wewe kama mzazi ungeyafanya. Umeenda extra mile, umeacha usingizi wako, umekaa na yeye mezani, mnatwalii pamoja. Mtoto anakuangalia, anasema huyu mamangu angekuwa amelala saa hizi, akaniacha mimi hapa peke yangu na vitabu vangu, lakini ameamua kunishindikiza katika hii safari yangu ya usomi. Mimi nilikulia sehemu kule Malindi yaitwa Maweni, na wakati huo ndio ilikuwa Maweni, sio sasa. Sasa ni Ulaya. Maweni hamna taa, hamna maji, nyumba za kuhesabu. Sehemu ya karibu iliyokuwa na taa ni shule inayoitwa Sarali.
Sasa mamangu akinishindikiza kutoka kwetu na kandili, akinipeleka mpaka pale skuli nipate ule mwangaza wa kufanyia homework. Yeye atakaa aogopa akienda, ilikuwa siku nzuri ule mtaa, isije nikapatikana na hatari. Atakaa kama ni saa moja, masaa mawili, masaa matatu, mpaka nimalize kazi yangu yote, alafu tufuatane tena twende zetu nyumbani. Hiyo ilinitia moyo kwa kiasi kikubwa sana kwamba huyu mtu mzima ye mwenyewe hakusoma, aijuaje maana elimu huyu? Mbona yajisumbua hivi? Kumaanisha hichi kitu ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na mara nyingine nikimuuliza, ma, mbona unajisumbua hivi? Akasema, Muhammadi ndugu yetu mkubwa ilikuwa ni mtu mrefu mwenye nguvu nguvu hivi. Akiniambia, Muhammadi ana nguvu, utakwenda jahazini, aweza kuvuta jerifa. Wa pili ilikuwa ni bwana. Akasema, na bwana naye ana ujanja wa kidunia, aweza kuishi, lakini mwanangu huwa Asumani kidoda kidoda hiya, uwe tajarifu waweza kushika, waweza dhiki za bahari, mwanangu Asumani shika kitabu hichi. Sawa. Sasa wewe unamwangalia huyu mama anasema nini huyu, lakini leo unajua kumbe yule mama alikuwa anaona mbali. Kwa hivyo sisi kama wazazi mara nyingine tunawashindikiza watoto katika yale masomo yao ili kusudi wapate kuelewa na kutamani vizuri kusoma. Ilikuwa nimesema nini kama mnanifuata? Kufadhili mtoto. Kufadhili mtoto. Yaani kila anachokitaka kitabu kinapatikana. Ya pili, kumpa mifano, testimony, kumletea mifano mizuri. Katika familia zetu kuna wasomi na kuna wale amua hawatasoma. Katika familia zetu kuna walioendelea, kuna wale walioko nyuma. Katika familia zetu kuna walioongoka na kuna wale waliopotea. Sasa huyu mtoto wako mtembeze katika zile nyumba, angalie, angalie mjomba wa kwanza, mjomba wa pili, shangazi wa kwanza, shangazi wa pili na kadhalika na kadhalika. Alafu mkirudi nyumbani umuulize tofauti alizoziona katika wale wajomba watatu, maami watatu aliowatembelea, tofauti ilikuwa nini? Ami mmoja ni sheikh, ami mmoja ni wakili, ami mmoja hohehahe. Sasa mtoto mwenyewe afanye analysis, ni kipi kilichomfanya awe asiwe kiwango kimoja na wale wengine. Hii inaitwa katika saikolojia testimony. Mtoto mwenyewe anaona tofauti zilizoko baina ya wasomi na wasiokuwa wasomi. Ya tatu ya kumtia hima mtoto aweze kusoma ni slogan. Slogan ni kumpa mtoto jina, na hii ni fadhila kubwa ya mzazi kufanya juu ya mtoto, kwamba jina lake lenyewe litakuwa motisha wa kumsukuma. Yani jina ambalo litakuwa na maana, atamani kuwa ile maana ya lile jina. Jina ambalo litakuwa na maana, iwe atatamani kuwa maana ya lile jina. Jina ambalo akiitwa litakuwa linamkumbusha majukumu ya aina fulani. Jina la mtu ambaye akitajika katika familia yao, akielezwa zile sifa zake alikuwa ni mtu wa aina gani, unatumia lile jina kama motisha. Hii inaitwa slogan. Ndio maana hawa wanasiasa utaona Nasiri anasiri, Najibu anajibu, hatufanyi tunatenda. Hizi ni slogans, si ndio? Na maisha ya watoto wetu wataka slogan, vitu ambavyo utakuwa unavitumia vifupi vya kueleweka, lakini ukimwambia yule mtoto itakuwa inamkumbusha katika kufanya ile analofanya. Ya nne, unamjengea brand. Unamjengea brand. Leo sabuni ni sabuni, kila sabuni ni sabuni, lakini hakuna sabuni kama Omo. Omo is a brand. Soda ni soda tu, lakini hakuna soda kama Fancha. Fancha bora. Hata kuwe na Club Soda, kuwe na nini na Pepsi, lakini Fancha Fancha. Na mtoto wetu ni mtoto wetu, hafananishi na watoto wengine. Kwa hivyo lazima umuonyeshe kwamba wewe shekhe, mtoto wa shekhe, wewe acha upuzi. Wewe ni mtoto, mamako ni mtu fulani, acha ujinga hapa, usifanye upumbavu hapa. Stop being selfish. Kwa sababu hii S ya selfish imejaa katika akili za watoto wetu. They're so selfish. Wanafanya uharibifu bila kuzingatia hii itamwathiri vipi babangu, hii itamwathiri vipi mamangu, hii itaathiri vipi familia yetu. Anajifanyia tu. Sasa ni wakati wa kumkumbusha kwamba unachokifanya wewe hakibaki na wewe. Acha ujinga hapa. Unachokifanya wewe kinaathiri mzee wako, kinaathiri mama, kinaathiri ndugu zako, kinaathiri brand ya familia yako. Sasa yule mtoto anaona ana jukumu la kulinda.
Uislamu wake, la kulinda jamii, la kulinda familia, la kulinda wazazi wake na wale ndugu zake, wasije wakaitwa ndugu wateja, mama wateja, baba wateja. Hata kuzungumza ndugu wa daktari, ndugu yake shekhe huyu, ndugu yake imamu huyu, baba yake imamu huyu. Sasa nakuta lazima kuwe na branding. Kila family lazima iwe na brand, kila mzazi awe na brand, kila mtoto awe na brand. Kwa sababu ya wakati, ya tano tumesema ni sita, repetition. Mara nyingine nikizungumza na wazazi huwa wananiambia, wallahi ustadh, doktor, nimechoka. Umechoka ni? Nimezungumza naye miezi mingapi? 6. Hujafanya kazi yoyote wewe bado. Huchoki mpaka abadilike. Don't stop because you are tired. Stop because he has changed. Don't give up on your child. Don't. Don't. Najua neno malezi linaanza na harufu ya mimu. Harufu ya mimu ni harufu muhimu sana ya kujenga jamii na shaksia zilizo nzuri, kwa sababu ni harufu inaloanzisha neno linaloitwa mapenzi. Love is the medicine of everything. Si ndio? Mapenzi ndiyo dawa ya kila mapungufu ya kibinadamu. Ukisha kujua unapendwa, basi ile esteem yako inakwenda juu. Na mtoto akisha kujua mimi napendwa, japokuwa ni mchalichali hapa na pale, anajua kwamba mimi nina wazazi wananipenda. Kwa hivyo anakuwa mwangalifu kidogo, na ule uangalifu unamrudisha nyuma, namrudisha nyuma, mara anatengezeka. Lakini ukisema hiyo ni kudura yake, nimejaribu nimechoka, au choki. Wanasema don't stop because you are tired. Stop kwa sababu mtoto amebadilika. Kwa hivyo ile hali ya kwamba una repeat, una repeat. Alafu ya sita, ndugu zangu, ni authority. Authority, kuwa na mamlaka. Na mzazi hapati mamlaka na mwalimu hapati mamlaka mpaka tabia zake ziwe ni tabia za kimamlaka. Wewe unamwambia mtoto kaa ufanye homework, alafu wewe unaangalia Maria Desamparada. Haiwezekani. Wewe unamwambia mtoto sikiliza Qur'ani, alafu wewe sikiliza Khadija Kopa. Haiwezekani. Wewe unamwambia mtoto wewe baki hapa nyumbani, kesho utakwenda skuli, alafu wewe kwenda kurusha roho hall, na mtoto anajua umekwenda wapi. Kisha sasa bahati mbaya siku ya pili anakuona katika TikTok ukirusha roho hall, na mwache yeye peke yake nyumbani. Inawezekana vipi? Kwa hivyo kama wazazi, kama walimu, sisi tuna jukumu kubwa sana. Ukishakuwa wewe ni mwalimu ama ni mzazi, you have to pause your life. Lazima uishi maisha ya mtoto, kwa sababu athari zako zinamwathiri yule mtoto. Graduation, ndugu zangu, tumemaliza sasa. Tunamaliza. Tunasema imebaki N, negotiation. Wanasema scratch my back and I scratch your back. Scratch my back and I scratch your back. Wataka mimi nikupikie chakula kizuri hapa nyumbani kila siku, basi na wewe madrasa mpaka ufanye A B C D E. Lakini kama ufanye A B C D utakula bodo ntana ntana usiku siku. Wataka menu ibadilike hapa nyumbani, basi lete ripoti nzuri kutoka madrasa. Scratch my back, I scratch your back. Wataka ziachu nzuri siku kuu, basi muhula huu ukimalizika, hii ndio grade ninayoitaka. Huileti, hamna viatu. Wanasema conditional love, kwamba ukitaka mimi nikufanyie mazuri na wewe unifanyie mazuri, ukitaka mimi nikuridhishe na wewe lazima uniridhishe. Ndugu zangu, elimu kitu muhimu kwetu sisi Islamu. Elimu kitu muhimu sana kwetu sisi Islamu. Maisha yenye kudumu, nafusi tusidhulumu. Ni lazima hata kama ni vigumu tusukume gurudumu. Watoto wetu wakue wakiwa na hamu ya kutafuta elimu, ili wawe ni watu ambao ni muhimu, wanaitwa mahashumu. Hii si yangu wala si yako, ni amri yake karimu. Tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. If we refuse to drink from the fountain of knowledge, we will die of thirst in the desert of ignorance. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.